Imagine mtu anatoka wapi? Anatoka kule Kilijiwe aende nawa kulaki. Vile viko vinamtosha Kilijiwe nini? Sadaka ile iko na mtafuta, aende itoa tu. Anatoka Kilijiwe wala anatoka kule Turunga. Amen. Anashuka directement wapi? Kulaki. Oh, tulimkutana na kufa. Iko saa wenzake njo walimuniga. Haiko wenzake. Sadaka iko na kwa reklame. Njo nakutana mjamaa, hakuna mwenye. Nyi wote mko sawa taruka. Sadaka iko na wareklame tu. Lakini leo tutaibomola kwa jina la Yesu. Hallelujah. Yesu Kristo mbele agombole ulimwengu alitoa nini? Sadaka njoni. Sadaka alileta lare, aleta nini? Sikia, Yesu alitoa vitu vitatu, sema vitatu. Mwili, damu na nini? Na roho, ndio nafsi. Sio vile? Ndio vyenye Yesu alitoa. Na wewe sasa banakutoaka, banatoa damu, banakutia mo malali. Unakuwa diabetike na hauna hayo. Unakuwa na matasio na hauna. Walishatoa nini? Damu yako. Banatoa mwili, unakuwa nasikia mwili na pigo, unaenda kwa mganga wanakuambia hakuna probleme. Unasema sengoni fanya examen general, unakutana na mifupa iko na luma, lakini hapo wanakuambia c'est comme si ce sont des calcium zenye zinaisha. Kumbe hakuna calcium, balishatoa mwili wako. Wanatoa na roho yako. Hautawazaka vya mzuri, utakuwa na waza tu vya mbaya, utakuwa nafanya vya mbaya, vya kuchukiza jamaa, kila kitu chote. Lakini Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya vile vyote anakuja kukugombola kwenye madhabahu waliokujenga kwa jina la Yesu Kristo. Naongea ule Yesu ambaye alikufa akatoa mwili akatoa uzima juu yetu, tena anakuya kubomola madhabahu ya jamaa yako iliyojengwa ili upate kuwa huru, huru kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua probleme yetu tuko nayo ya wahubiri wanakuya jana, banakuambia hivi, Yesu alikufa kumsalaba kwa ajili yetu na akamaliza, donc tuko muneema. Sasa sijue neema njo wanasema njo nini? Tanisamee sana mie huko vitu vya mingi vyenye mimi sielewaki. Unaanza soma Biblia saa hii no shinjo tunazeeka, unasema tu tulikuwa na injili ya bongo juu ya grace. Amen. Nifundisha kidogo juu ya neema. Yesu misio ilimleta ilikuwa nini? Ilikuwa ya Israeli. Israeli kwa yeye. Wakati wanatoka Misri, wote waliokufa kutanzia kwa Adamu mpaka wa mwisho, mpaka ku Danieli, mpaka ku Malachi, wote walikuwa wanakufa, wanafanya nini? Wanafungwa na nani? Na shetani. Wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Kukakuwa watu watatu ambao Biblia inasema hawakukufa, hawakuzikwa. Kulikuwa Enoke, Elia na nani? Na Musa. Bwana asifiwe. Si watu watatu wale? Amen. Sasa ngoja nikuelezee kitu kimoja kitakuturuble kidogo. Biblia inasema Yesu alipokufa kumsalaba akasema yote imefanya nini? Nini alisema imekwisha? Ile yenye mission inakuwa accompli, tout est accompli. Kumsalaba akasema tout est accompli, yote imeisha. Akafanya nini alipokufa? Biblia inasema pazia, wafu akafanya nini? Ni kusema ile mission akafanya nini? Ikakuwa accompli yenye alikuwa fanya mwa hii dunia ya kufungula wale watu ambayo wametume tangia kwa Adamu mpaka kwa mwisho, ambaye anafanya nini? Akamwambia sasa, Hauna tena uwezo. Kila atakaye niamini wewe atakuponda na wewe sawa gisi ambavyo mimi nakuponda. Njoo fungulo alimunyang'anya. Donc akasema Yesu sasa sana taenda anasema mimi kazi yangu imeisha. Wa mitume j'ai fait des choix. Soit tuende sasa kwa shetani wewe peke, wala uende sasa kwa nani? Le choix est clair, si ndio vile? Bwana asifiwe. Sasa Israeli haikumwitika. Biblia inasema akatugeukia sisi akasema na mwenye atanikubali na mimi atakuwa sasa tena nani? Mtoto wangu. Na mimi atakuwa, na mimi ndakuwa baba yake na atakuwa njoo maana shituko. Sio kama unanisikia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuchapie ule Yesu makofi. Ukikufa muzambi unaenda kwa shetani. Ukikufa uko mutakaso unaenda kwa nani? Njoo njia. Amen. Sasa kuna watu waliishi na grace. Kuna watu waliishi na neema. Njoo alikuwa nani? Mitume ngapi? 12. Shetani alibahurumia, alibasamehe, alibaogopa. Sasa si walikuwa muneema? Amen. Alikuwa munini? Jua nini? Ifo nitoshe ile mkichwa yako leo. Amen. Ndio anamwambia Petro ni wakati wa kufanya nini? Wa kufunga kiuno. Kila mtu akamate harume yake. Juu kama haiko hivi mtapata problem. Sasa Petro akawaza aseme harume inakuwa sasa nini? Ni mpanga. Kumbe akamwambia imani, akaanza mpatia na matunda zote za Roho. Bwana asifiwe. Ase uvumilivu, utu wema. Jua anajua kama mwa hii dunia kuvumilia ni nguvu. Akamwambia mvumilie tu. Kisha mwisho anasema tangia mwanzo mpaka kufunuo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Na wenye nguvu. Sasa utateka nguvu na shetani wala utateka nini? Haleluya. Ukisha mshinda shetani, Biblia inasema utapokea taji. Ni kusema tutagombana na shetani kwa maana tumepewa nguvu na Mungu ambaye alitulinda. Tunampokea nguvu kwa Yesu Kristo, na shetani akikuya sisi tunatoka mbingu, maana tutu ni watoto wa Bwana, tutamfyeka kwa jina la Yesu. Ndio maana pepo inatoka kwa jina la Yesu, magonjwa yanapona kwa jina la Yesu, vifo vinakimbia kwa jina la Yesu, kila kitu kinakimbia kwa jina la Yesu. Maana ni uwezo, mamlaka ambaye ametuachia sisi, ambayo tunamwamini, maana sisi ni watoto wake na tulikuwa mbinguni, na hapa tukifika hapa tunakuwa wa mbingu. Haleluya, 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 amen. Paulo alienda kufundisha Rumi. Wakati anafundisha Warumi, anakutana kwenye Warumi wanajenga nini? Wanajenga masanamu. Akawaambia hivi, malgré mnajenga masanamu, mkimwamini tu Mungu neema yake inafanya nini? Hivi vyenye mko mnaabudu vyote havina maana, lakini ukimwamini Kristo ile mambo inafanya nini? Kwa nini alikutana kwa watu wana imani ya kufanya nini? Ya kutengeneza vikeko, vitu vibaya, na mpaka leo njoo zile masanamu za wasenzi zilitokaka depuis ile siku mpaka hivi haziyaishaka. Pakuwa wanakutana biko tu na imani ya kuwaza kama inabidi tu kufanya nini? Kuangalia masanamu baanze ziabudu. Sasa Paulo akasema nikiwaambia hii vitu, akasema je me suis fait romain pour gagner les Romains. Akasema hii c'est la grâce suffit. Ukituamini tu weye hivi vyote vya uko unafanya, iko na hubiri wala iko na hubiri wala iko nafundisha, iko na hubiri, iko sawa watu biko barabara, iko nafanya evangelisation. Si ni kweli? Alipofika Efeso akafanya, hakufundisha neema, akafundisha nini? Kukosa adabu. Halo. Sasa niliambia wahubiri la fois passée, nikasema Watu wa mingi sana. Joyce Meyer anafundishaka maisha yake. Eske niki Joyce Meyer akifundisha maisha yake sana, mimi ndafundisha maisha ya Joyce Meyer. Niko American. Yeye atafundisha vyenye alishafa nini? Hashaishi. Na wakati wote ambapo Paulo alikuwa anafundisha, alikuwa anafika kwa mtu anamwambia juu sawa sawa na gisa anakutana. Iko kama vile naweza toka hapa naanza ambia watu bakule Kashimbi aseme wache kangadadi, wananiuliza njoni ni papa. Ni kusema injili ya Goma sio injili ya kuvilashe Kale, sio injili ya kuvilashe wapi. Kila fasi kuna injili ambayo unabeba nayo, na ile injili inakuwa kweli. Haleluya. Sasa Paulo alikuwa anafundisha sawa sawa na mahali alipokutana. Leo wainjilisti wako wanatuambia mambo ambayo haiko ya kweli, haiko ya kibiblia. Acha nikwambie kitu kimoja, neema ya Bwana iko pamoja nasi. Kama hatungekuwa, kama neema haingekuwa, si hatungekuwa. Maana Yesu anatuchunga, anatulinda, anatupigania. Amini haye, acha dhambi, acha Yesu akutawale. Akikutawala maisha yako itakuwa mazuri. Lakini usisahau kama shetani iko. Dunia tunayotawala. Yesu akawaambia, wamitume wakamkimbilia wakamwambia tutaishi hayo, tufundishe kusali. Akasema mnaposali mnafanya nini? Baba yetu uliye mbinguni, kisha jina lako litukuzwe, kisha ya wapi? Ya mbingu. Ikuwe wapi? Ikuwe sawa? Ni kusema nini? Ufalme wa Mungu haiko. Sasa mfalme wa nani kwa hapa? Hii dunia shetani njoo anaitawala, njoo maana analeta madhabahu, analeta misingi, analeta magonjwa, analeta kila kitu. Wewe ukikuwa mwa hii dunia, jua kwamba ukikuwa wa Mungu uanze vita. Maana maisha ya Kikristo ni maisha ya vita pamoja na nani? Na Kristo. Sasa hatupigane vita kwa kugombana, maana tunapigana kwa ushindi, maana kwa jina la Yesu mapepo na mizimu inakimbia. Ndio maana tunasema nous ne combattons jamais, nous combattons toujours dans la victoire. Hallelujah. Quelles sont ces victoires-là? C'est parce qu'il y a celui qui nous a précédé. Yeye aligombana akatuachia hii nini? Akatuachia kipolo ke tutakuwa tunagombana kwa jina lake na tunaweza. Leo watu wanakuambia hapana, dhambi ukifanya usharati ase ni makosa. Uko na mapepo. Ndio maana unaona bahubiri wa leo wote walishaharibika tu, maraga, kunywa pombe, kufanya kila kitu. Oh, kama roho yangu hainiambie kitu, ndio siyafaa dhambi. Si, Biblia inasema, Paulo ndio anasema hivi neema iko, tuendelee tu kufanya dhambi. Kisha anasema hasha. Meleo bahubiri ba jene jene habashiheshimie. Biko wanaharibisha injili. Mtu anazini mwenjili, anaanguka mwenjili, anafanya anachumbia mwenjili. Mapepo. Mungu anipatie tu wakati tu moya, nikuwa hata polisi wa mwezi moya, nifyeke watu patoke munjia ya injili. No, ni maandiko yanasema siku za mwisho tutaona watu kama na bana. Ambia ile pembeni kufanya angalisho. Usinge bomola madhabahu uende mwingine. Amen. Kanisa mwanzo nionaka wanasema na kutoa sadaka ni makosa. Asa Yesu alishatutolea sadaka. Paulo naye anasema sisi tusiingie nyumbani mwa Bwana mikono, ibada yetu ikuwe kamilifu ifo kuleta nini? Kisha nao wanasema seo Yesu alishafanya nini? Batoto wa Mungu, ba mama, mkwe mnauliza batoto wenu, munaenda kukanisa Wapi? Unafanya uchunguzi, unaenda angalia kama ni vya kweli wala haiko vya kweli. Mwa hii dunia kuko vitu vya mbaya. Kulewa haviambie tena watu kitu, kufahamu baraka yaambie watu kitu, kuchumbia musinga njoo siseme. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoa nini? Ukishajua papa bendera kwenu walikuwa wanafaa hai, na weye utafanya vile kama kwa uwezo wako, usitoe sadaka sio kuwa ya kuvuya damu. Sio kama unanisikia. Unatoa natire wala en espèce, lakini unahakikisha ulienda uliza bei. Sio kama unanisikia. Kama ni ng'ombe, enda kwa abattoir. Ng'ombe ya yenye uko nazo unauliza, wakikupatia unaenda toa ile ng'ombe. Kama ni mbuzi, enda kukahembe hapa wapi huko yulu sijui wako bibunga sema. Unauliza mbuzi inauza bei gani? Kama ni mbuzi utabeba en espèce wala nature, unabibeba, lakini uhakikishe kama na mie nilijigombola kwa hii madhabahu. Haleluya. Maana Yesu alitoa damu yake kwa kutukomboa kwa damu, akatoa mwili wake kwa kutukomboa kwa mwili, akatoa hali uhai wake, na njoo vile vile tu kama unakosa tu ujue ya kwamba kuna kitu kitafanyika. Haleluya. Haleluya. Ukipendwa na vifanyo, siko na kuambia vyenye wewe nonke roho temwe si vile? Na wewe uende najifundisha tu, na wewe ujipatie terezo na unamaliza tu, hatuna problem. Wewe vyenye mimi niko nakufundisha uvikamate wala unaviacha. Le nécessaire mimi nimalize vyenye Mungu aliniambia niseme. Bwana asifiwe. Na ukiona kama mimi siko na Mungu unaona enda. Hakuna vya ufana humu. Bwana asifiwe. Hapa haiko chama. Hasa tutakukamata olingolinga toza na kati ya empere. Hakuna vya maempere humu. Kama unasikia haviendeke bien, unafanya nini? Unakamata vyako unaenda, kama ulikuyaka na kiti unakiacha juu kisiende kukuuliza unanibeba wapi. Kia Mungu akiende fasi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zile sadaka hawazitoe gisi wanatoaka sadaka hapa. Mnanisikia? Ya kwanza banazitoa kwa nani? Kwa ule mtu ambaye iko na nguvu ya kubomola ile madhabahu yenye iliyojengwa. Pasipo ile, haleluya, pasipo ile mukitafuta kujenga madhabahu, par exemple mchumba cha maombi, utapata probleme. Utakuwa unasema nishatoa masadaka za mingi vrema, hakuna kitu kile kilishaendelea. Ulilitoa wapi? Kumadhabahu yae. Iko sio liongeza maprobleme kuzingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunavisikia, tunasikiana, lakini chagula mahali pale unaona kuna Mungu mzima. Hapana kusema hey, niko naona vinatafanana sababu ya Mungu. Mubile unaenda anza sasa une vie nouvelle, we peke na madhabahu yako we peke na hali yako we peke. Unaanza maisha mapya. Amen. Vitakuwaje? Unaenda munafanya maseremoni, munajenga ingine madhabahu. Haiko kusema sio utaleta makuta hapa kesho ya kujenga madhabahu. Makuta zenye utaleta hapa iko sababu za kusele tu maombi, meza kujenga madhabahu haiko vile. Sio kama unanisikia. Haiko vile.
Inabidi kukue maneno munaongea na mwenye madhabahu, anakupatia madhabahu, anakufanya nini? Anakurizisha upya, anakutosha kwa ile madhabahu ya zamani, anaivunja kupitia sadaka yako, na pale pale ndio kutafanya nini? Unakuwa huru, unajenga madhabahu. Sasa kitu kingine, ukishamaliza jenga ile madhabahu, unakamata ule baba saa baba yako, ule baba mwenye alikujengea unamkamata saa baba yako, na unakuwa naomba Mungu wa ule baba yako juu kwa ile madhabahu hapo biko wanaita Mungu wa Chimbirigiti, Mungu wa Liangombe, na unaanza ita ule Mungu wa baba yangu ambaye nilikuwa naye, Mungu wa baba yangu nena, yeye alifanya kitu anifanyizie na mimi directement. Kama ule mtumishi iko na Mungu, huyo Mungu anakuwa Mungu wako, unatembea naye, unaishi naye, unakula naye, na hakuna madhabahu itakubana, maana umeingia mwingine agano. Sio kama tunavielewa vile. Narudia kusema, weye sadaka tutatoa itakuwa ni sadaka ya kufanya nini? Ya kujenga madhabahu ingine. Na ile sadaka inabidi ipitako maseremoni, na zile maseremoni inabidi ule mwenye atakuwa akuwe superior ya ile madhabahu ya kwenu. Na mule mtu habamchagule juko niko na hubiri hapa, wewe peko naingia moyo wako unasema vraiment nimeona ule baba ama Mungu, na nataka ule Mungu akuwe Mungu wangu, nataka ule Mungu animuombe anisikie directement. Pale pale unafanya nini? Unakuwa mtoto wa ule baba. Kila kitu unamwambia ule baba, kila kitu unasema unakisema na ule baba, unapoomba unaomba ule Mungu wa ule baba directement. Madhabahu yote yaliyojengwa mchama inabomoka. Haleluya. Maana umeanza bupya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mkoshi sai. Amen. Unajua mchumba za maombi pale watumishi wanakuwaka sasa bataruka juu ya masadaka tu. Na mbo zamani, lakini leo hawakwe vini. Bapastere ba zamani basepake walikuwa wa maskini sana. Jua nabo banakuwa batoto mutowe mimi haya hata to. Najua kisi iko na waza sebe ale hawa walitoa hawako watu. Yeye ndio haiko mtu. Yeye ni wa nguvu. Oro Biblia inasema kila anayetoa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libariki. Usilogwe. Mimi nasema hivi, kama uko na visionnaire wako, mnanisikia, wa mama, usiende kutoa wako sadaka. Ukikuwa na bishop wako, bishopezi wa mama, usienda kwa see unaenda jenga madhabahu kwa ule mama. Na j'explique. Biblia inasema tuishi na wanawake kama wanani? Kama watoto, na watoto wadogo tusiwapatie nini? Mamlaka. Tuwavumilie, tuishi nao. Kwa nini? Maana wanakuwa nini? Wanakuwa na madhaifu yao. Na ni kweli unatombokaka, unasirika buro, unafaa vyote vyote, wanakukomprendre tu. Amen. Lakini Mungu anapenda ba mama sana. Ingekuwa mwanaume ndio anafaa ile makaprisa mnafaa, kama mwanaume anakufaa ile ile saa. Bwana asifiwe. C'est rare des fois kutana mjakazi mwalianzaka kiroho na akufe kiroho. C'est rare. Ni bongo.
Akifika Kinshasa anarendera kule. Papa Joshua ndio aliniambia akasema alikuwa kana visionnaire mmoja hapa. Alipotoka huku, utanisamee kusema vile. Akaenda Lubumbashi, akaenda rendere hako. Akacha bwana yake huku ya akarendera kule. Amen. Kuko mama mmoja sitamsema, watu wa mingi wanamjua. Alikuwa na chumba maombi hapa Kubiranda, pale pembeni ya kwa Mode. Wakuchunda na sana. Akapata mwanamke msinga. Mwanaume msinga. Kisha alikuwa mkubwa kwa yeye. Ule mwanaume ni mdogo sana, ni bebe, ni ndugu yake hata na prince. Kisha akatafuta mtoto akamkosa. Kisha ule garso alienda Kinshasa, na ule bwana tena alishare, ule bibi tena alisharendeza, nasema ile singe ilikuwa kaya bongo, shetani alimdanganyaka huyu njoo wake. Kisha tena iko na mwingine visionnaire. Njoo watatu bale. Ule ni watatu. Mwanamke iko kiroho ya iko ya melembelembe ya mapapie. Sai sai iko kiroho na kuchamba tu kisha tena njoo na bwanangu baba aye. Mungu anakuwa anawapendaka. Api. Ushaona mwanamke anakwazika, asema alimusema analeta manguo zote ze balimtoleaka anazitupa. Ah, ni natire. Sasa we natire kisha sasa bakuletea yako sadaka ya kukubomola. Natire yae. Si niko nakuona tu na wewe uko navala jipe. Natire. Haone kama unatia kale kanywele vile natire. Hivi kesho utasuka saa konsili, kesho nasuka saa mwingine natire. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamaliza tuombe. Usikamate ile sadaka uiletee Mama Rose. Mama hapana, ile ni buizi bulbulozi batakuletea. Mimi naweza depuis 7 ans de naissance mimi naombea naka mpaka leo. Na si yangu kata. Hata kutereza si yangu kaka hata ni tereza. Ndio maana nawaambiaka munisaidie na mimi nifie aventure. Hivi mwaibu zee yangu na mimi nianze. Kamsa nione vya wengine wanaona kule nje. Hallelujah. Depuis 7 niko naombeana mpaka leo. Uzee naisha tena meno njue kingana bana nayo taacha tu hapa kesho. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa siku moja pastor wakawaza ni siku yake normal. Nilikuwa natumika nao, wakawaza siku normal. Wakaniambia wakalipa dada mmoja. Maro ende niangushia hai. Sasa alifika mbele yangu nikasema felicitation bwana, kumbe wewe ndio utaniangusha. Sasa ulijua na mimi namiambia na mimi sijui. Kisha ende waambia kama uliniangusha. Amen. Bwana asifiwe. Niambia hivi. Mwingine akaniletea sio vraiment nono. Mungu anirevelewe. Revele hai. Kama fia wangu ndio utamoa. Kaambia ya Mungu akubariki sana mamangu kama ndio alikuwa na akaniambia sio nikupatie hii set mile uangalie gisi mtaenda ishi naye utauza kwako na unauza hata moto ya kuwasaidia. Nikasema merci mama. Na mimi nikaita fie wake usubuhi nikamwambia bebe mama mwambie hizi makuta niziombea aende zichuruza amo zitafaidika. Mungu alikupatia Bwana.
Bwana asifiwe. Ngekuwa baba garso gloire anazikimbiana na anaenda Minova, anaenda na ule garso, anaenda na ule fie. Hakuna kihilishani shitula. Ulete zote naziona. Ase, kweli. Sawa. Amen. Bo, si tunacheka kadogo na tunaendelea na maisha nafanya inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, uishi maisha kisha kutoa sadaka, kuishi maisha matakatifu. Na utaishi maisha matakatifu wae wakati uko kumadhabahu ye inatakasika. Amen. Sikia nikwambie, aba badada habakose babwana be bateza anguka nao. Me hivi biko hapa hawawezi anguka. Kwa nini? Kwa kuwa mimi nikianguka nyi wote mnafanya nini? Mnaanguka. Lakini nikisimama tu hapo hapo naye nanyi mtasimama tu. Ndio maana nisemaka nilishaenda kwa Shabade pale kutengeneza kwa vile vya chuma, mnavikomprendre? Makaleso za chuma. Amen. Ndio naona pastor anasimamia kanisa ni mbaraga ya nguvu. Baveve wote bebiko mkanisa ni bake. Na kwa sababu wale wanajengeaka baveve mu manyumba juu baba avuari. Si baju. Usisema se pastor alibajua alibasema. Bwana asifiwe. Ukisha tu bomola ile madhabahu, unaanza ita Mungu wa ule madhabahu. Njo pale kwenye après Elia kuua manabii wa Baali, wakaanza fanya nini? Mungu wa nani? Wa Eli. Njo alibomola nini? Madhabahu ya nini? Ya Baali. Amen. Mungu wa Daniel uliyemprotege na mimi uniprotege. Juu ya nini? Kulikuwa madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, wewe ndio uko unaandika, chagula marafiki. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema évitez les mauvais compagnons. Wewe uko Mkristo lakini unaenda mkaraoke kufanya nini? Kuoke nini na wewe? Tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Ile kiu yako hawezi imba mwata. Amen. Chagula marafiki babaya bazuri. Sikia, ukichagula marafiki bazuri malgré hali yako mbaya, ukishakata madhabahu, wale marafiki wanafanya nini? Wanaanza kukuonyesha hii njia sio nzuri, hii ni njia nzuri, hii sio njia nzuri, hii ni njia nzuri. Ukirafiana na marafiki mabaya, noko kumadhabahu mabaya, utaanguka tu. Haleluya. Madhabahu ya rafiki na kuambukia, unaikamata comportement yenye haukukuwa nayo, unaona fa nini? Ulikuwa hauvale mbaya, unavala mbaya. Ulikuwa hauvute bangi, unavuta bangi. Ulikuwa haukunywa pombe, unaanza kunywa pombe. Ulikuwa haupende banamuke, unaanza penda banamuke. Juu ya nini? Marafiki yako huko na maona kila mtu na wake, kila mtu na wake. Asema mimi njoo bure. Mimi njoo bure na mimi nikamate, kumbe huko tu bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niwaambia kisi nilikunywa pombe juu ya rafiki yangu moya. Kaniambia se tiribwe lishatoka njoo ya nguvu. Nikakunywa moye kanitiribula kweli. Sitasahau ile siku. Sitasahau.
Kisha wakaniambia sasa biko na butunda yenye haivye. Nikakamata kopo moja ya butunda, nikakamata na nini? Na tiribo. Na niko evangeliste mimi nakwambia. Sasa na niko photographe kufete tena mkanisa. Wananiheshimia sana. Niko naangalia. Pastor akaniita vilikuwa biko uende kupale. Nikasikia haya. Nikasikia haya, nikakuwa natembea, nikakuwa naona kila mtu mweko naniona. Nikawa nawaza sana, jua kama nikaona. Kisha nikiona mwana anajua mimi naangalia hivi pembeni. Nikafika wapi? Nikafika fimbo iko nguvu. Nikafika kupale, nikalala. Nikaingia kunini? Kukitanda ya etage. Pale yulu nikajazwa, nikatoka pale yulu chini. Pombe kaisha ile ile saa. Depuis ile siku nikakuwa délivré sasa totalement. Nilikuwa misingi ya kwabo mere juu hapo niwaambia la pasi. Nilikuwa misingi ya kwabo mere iko na nireklame. Bwana asifiwe. Chagula banani ya lingine, usiseme mambo yako mujamaa yako. Ona banatani oea na eske balishakuya na ule mwatakuya kuoa birie vinaishi. Watu unajua balosi wanakuwa na masystem. Wakiona habajue vyako wana créer réunion. Sasa tuko na réunion ya familia, ifoshi wote tuingie ndani. Kila mtu aniambie vyake. Mnaanza sema niko na projet ya kujengea mapusi zangu, na mwingine niko na projet ya poulailler, mwingine niko na projet ya mabata, mwingine niko na projet no, mie sitakuwa tena huku. Nisha basha niambia kama ndasinye contrat kwa MSF, me bananiambia kama ninakuwa expatrié sawa. Kumbe wenjo walikuwa banatafuta. Wanakuambia attendez, on va envoyer pour vous les billets. Attendez, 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 attendez. Mwake naisha na unabaki hautatafuta tena kazi ingine, uko naitafuta wapi? France na hautenda hapo. Amen. Usisemeseme mambo yako kwa ndugu wenye haujue. Hey. Wakati unatangazwa unajitangazaka. Nilisema hivi na bibi yako namfichika, kama unaona bibi yako analala na misingi. Meumu maraba ba bibi na babwana bibiko hapa batabibomola. Me kama unajua bwana wako hafichikake, nyamanza kimya. Funga. Anaweza fika kwa dada se, dada watoto yangu wanataa lunga. Shanga ule. Kweli. Kweli. Na nilisema usiku anavula mangu, anapita kwa kaka. Wote hawataolewa, wote hawataolewa. Unaona bana kukatala na hey. Kuko fie mwenye nilungisha hapa dernièrement, sitabambia jina. Bali pigaka mara tatu. Kukuya donge banapiga chakula. Sasa bwana banakuya se unafika wapi ase mubikule ile chakula yenu. Na mimi niko nguvu. Lakini alishaole. Sifa kwa Mungu. Amen. Kuishi maisha ya maombi. Une vie de prière. Amen. Kama hauishi vie de prière, shetani atakupepeta tu. Maana anasema tuombe bila kufanya nini? Kuchoka. Tunazungumza hapa habari zimoja wanasema za Abraham, gisi anatoka anaenda. Bwana asifiwe. Sikiza nikwambie. Abrahamu anazaliwa misingi.
Jamaa yake yote ni ya nini? Wote ni wa mizimu. Tera njoo wa kwanza kutengeneza manini? Mastati. Sasa ilibidi Mungu amchagule. Sana mchagula akamwambia toka wapi? Amen. Erere Abrahamu alifanya, akajenga madhabahu. Kisha kujenga madhabahu, njala ilipokuwa Misri, akakimbilia Misri, akasema bongo. Akajenga madhabahu ya bongo mjamaa. Wakamuuliza huyu ni bibi yako? Akasema dada yangu. Akazala Isaka. Isaka naye anamuuliza huyu ni nani? Rebeka ni nani wako? Dada yangu. Amen. Si ile madhabahu iko naenda najenga kitu. Oro Mungu yeye iko namwambia ndalikuza jina lako, ndakuinua, ndakutenda. Malgré iko na vifaa vile, vile vya viko vinafanya nini? Viko vinakomala. Vinafika kwa mwisho. Yakobo mtoto wa nani? Wa Isaka, si munjukule. Yeye akakuwa expert mubongo yote. Kuiba bukubwa kwanza mubongo, aseye ni Esau, kumbe ni nani? Akaenda kwa Labani. Naye akampiga kwanza chambavu, akampatia Lea, akasema jamais. Labani anamwambia sasa, purke ni utumike hii seta. Me kila mbuzi sasa yenye itakuwa nafanya nini? Itakuwa nazala na tash itakuwa yako. Akafai. Akapatia zile mbuzi zote dawa. Kila mbuzi iko na nini? Na mimba. Ikizala inazala na tash, inakuwa ya nani? Ya Yakobo. Uongo ya nani? Sasa sa Mungu anafika, ndio niko nakwambia tate yako alikutengenezea ya mbaya. Biblia inasema Mungu anakutana na Isaka anamwambia mimi Mungu wa baba yako Ibrahimu. Iko namwambia sasa Ibrahimu alinifanya nini? Alifaa kitu. Anashinyamanzi. Njoo na wewe Mungu anakuambia mwanangu nakubariki. Baraka wazi wapi? Rie. Pale ubarikiwa naanza sema bongo kubaraka. Yakobo anafani. Amen. Mungu anisaidie sana. Yakobo, Mungu Yesu anamkutana na mwambia hii. Ase mimi Mungu naenda bariki Israeli. Ase sitakuacha mpaka nife nini? Kisha akamuuliza jina lako nani? Esikia Mungu alikuwa na dhahabu. Jina lako? Akajua hii jina ni ya nini? Ya mizimu hii. Inabidi nife nini? Akamwambia jina yake nani? Hasa akamjengea sasa madhabahu ya leo taifa teule. Donc taifa teule haikukuwa tena ya Abrahamu, ikakuwa ya nani? Ya Yakobo. Kwa nini? Kwa kuwa Yakobo ndio Mungu alibadilisha jina akavunja ile madhabahu. Amen. Daudi anazaliwa, Mungu anamwambia voici l'homme selon mon cœur. Anafaa mbaraga, akajenga pepo ya nini? Hao ndio balifanya erere yote ya mwaiduni. Ba Amnoni na Batamari. Mnajua ile habari? Baba mwabaka nani? Kisha na garso akakamata babibi yake, akaingia akabeba kusoko, akabatandika, akakutana nabo kimwili. Ile ni madhabahu tu. Haiko tu ile. Kukatoka mtu mwenye alibeba, aliwahi kukamata wanamke 1000, mille femmes. Mwenye iko na mmoja iko nasema mwenye atanikamatia na mulipa.
Mwenzetu anapata nguvu ya kubeba mili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote vile niko nakwambia, ukishavunja madhabahu, tafuta kwenye utaikala, kwenye hautahangaika. Kuwa na msimamo. Hii hapa nje kuko mambo ya mwitu. Hii mahubiri niko nahubiri hapa, ukibebea mwingine pastor atakwambia mimi nilishapotoka. Atakwambia mimi sijue Yesu. Yesu siko nampatia nguvu, shetani ndio niko napatia nguvu. Oro niko mwa hii dunia ya shetani. Na inabidi niufundishe watu juu ya njama ya shetani, juu ujue kumshinda shetani. Kenya haujui, hawezi kuweza kukibomola. Amen. Bwana Yesu asifiwe.